Kazi tuichape kuanzia chini. Ndio.
Imeshika ile gavana, ile imeshika sana. Umeiona huko hali ndio janga ndio
Sawa
hakuna neno.
Hapo nashuka upande hiyo. Akubali.
Haya, mheshimiwa, hebu nishikie wewe dada. Pole pole.
Pole pole. Kidogo kidogo, usije.
Tunapunguza 6 6.
Bado kwa ni journalist.
Hiyo mambo kwenda huko ndio mambo yangu vile mimi
Gari.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Salma Hawachu Farid from Tana River. Serikali kuu, sisi tunashangaa. Kwanza kabisa mmetutupa, mmetuacha Tana River County. Huko national kuna komiti tofauti tofauti, kuna komiti ya mazingira. Hii mazingira komiti kwanza ya mazingira inazingira wapi, inaenda kuview wapi? Wanapitia kaunti gani kuangalia watu wanashiki vipi kimazingira? Angalia floods Tana River zimetuzingira, si barabara, si majumba, si maeneo ya watu kukaa, si sehemu ya bahari. Hapa tulipo tuko Kipini Town, ni sehemu ya Kipini, Tana River County. Uangalie hiyo bahari, uangalie hiyo ukuta umebomoka, umevunja mahoteli makubwa makubwa. Sasa hii inaelekea kuingia kijijini, kumeza mji wetu. Kuna mambo wanakula watoto, kuna viboko wanaingia vijijini kutudhuru. Sisi serikali kuu mmetutupa, mnataka tuangaliwe na kina nani? Kama nyinyi mtabaki kuishi huko Nairobi, sisi tuangaliwe na kina nani? Ma MPs wote wako huko, Uhuru uko huko, watu wote, viongozi wote, pesa yote uko nayo. Kwa nini umetutupa? Hata sisi ni wananchi, hata sisi ni watu wako pia. Kwa nini umetutupa kiasi hichi? Tumetupa sisi Tana River County. Ona mazingira ya watu wa Tana River ni mabaya, kila kuchapo yanaharibika. Ukija sasa hii Kipini Town utauru kumebakisha 200 meters. Huu ukuta ukivunjika tu tayari ni floods. Hakuna mji wenye tuko nao. Ni bahari inazidi kusongelea kwa vijiji na floods ndio inasababisha kula kuchapo kila mwaka. Every after year kuna floods, every after year ikikuja inabomoa. Tunahitaji kujengewa seawall. Miaka ingia, miaka nenda, budget mmebajetia seawall. Kila mtu anajua kama kuna seawall itajengwa Kipini area ya Tana River, lakini hatuoni, hakuna action yoyote imechukuliwa. Kama kuna contractor mmempea huko akuja afanye kazi, tuone kama na sisi tupewe hizo huduma, at least nasi tupumue. Tumechoka na floods. 8,000 kwa kijiji, hiyo si watu kidogo. Sasa hii ukuta ukivunjika, maji yakiingia huko hakuna mahali. Haya, ona mumepanga mambo ya clusters. Clusters zimepangwa, hakuna action yoyote imechukuliwa, hakuna majumba yaliyojengwa, pesa zimeshikiliwa, pesa ziko haijulikani. Ni bora clusters zijengwe, watu waondoke kwa maeneo yenye kuna madhara, waishi mahali pazuri, wapate kuwa na maisha mazuri.
Mimi naitwa Faisal Abdalla Hassan, kiongozi hapa Kipini. Na kwa kweli shida kubwa hapa, Hapa ukisikia delta basi kiini cha delta ni hii. Mchanganyiko wa bahari na mto ndio uko hapa. Wakati maji yale makubwa yakija, mto huwa hauna nguvu, maji yanasukuma sana huko. Alikuja mtaalamu mmoja siku moja akatwambia baada ya miaka 12 mji utaenda na maji. Tulizungumza kwa viongozi wengi, lakini sasa imedhihiri kweli. Sisi katika eneo letu hatuogopi corona. Corona yetu ni hii. Unaona vile inavunjika hii bandari yetu mpaka maji yanaingia ndani ya mji sasa hii. Kwa hivyo kile ambacho sisi tunaomba zaidi na zaidi na zaidi, serikali iangalie namna gani itahifadhi mji wetu usiende na maji, as short as that. Asanteni. Iwapo hawatachukua hatua za kidharura kama vile Amerika wanatangaza sasa hii watu wanazikwa 2000, basi waje na majeneza waje, manake tutakufa kama maboya kwa maji hapa. Na haya maji yanaenda in a very high speed. Mwanzo ukisikia ile ungama, kuna kitu inaitwa ungama. Msemo wa Kiswahili wanasema ungama ulikuwa mji. Maji yalikuwa ndani ya bahari kabisa kule. Mji ulikuwa kule. Maji yamesonga. Mimi nikikumbuka mimi kwa umri wangu 250 meters kulikuwa maji yako kule. Sasa hii maji yashaingia kwa mji. Very good. Hasara kubwa ambayo tayari sisi tumeshashuhudia. Mwanzo kulikuwa na mashamba ya beach plot. Saa hii kama mtu ana title basi amebaki nayo empty, hakuna shamba, hana shamba. Secondly, kuna majumba ambayo yalikuwa kama hii kambi imepotea yote. Na la tatu ambayo ni hasara kubwa sana zaidi, hata yale mali ambayo tulikuwa tukipata kwa wingi wa nyuma ya masamaki sahihi yamepotea kwa maji baridi mingi yakichangamkana na maji ya bahari.
Kwa majina naitwa Awadhi Mbarak Hassan, ni mkazi wa Kipini na pia naongelea kuhusiana kwa pamoja na administration wa hapa. Kipini ilianza miaka ya karne ya 18 na 90 na mji huu ni wa historical site kwa sababu hapa kuna sehemu tatu ambazo ni za kihistoria. Tuna mwana, tuna rasi na tuna ungwana. Baada ya vita Kipini ndio ikaanzishwa miaka hiyo, na tangu wakati huo Kipini ilikuwa mji ambao unatambulika sana kwa sababu hapa ndio kulikuwa na boma kubwa la Northern Territory ya colonial government, na ndio mkaona hata pale kuna nyumba ya ofisi ya governor wa zamani alikuwa anaishi hapa. Kutokana na hali ya changes ya climate changes, Kipini miaka hivi ya karibuni imeanza kupata matatizo makubwa sana, na hii imetokana na mambo ya hali ya mazingira kama vile global warming na mambo ya hali ya anga kubadilika. Hivi sasa kuna athari kubwa inayotokana na mafuriko kutokana na mmomonyoko wa udongo katika eneo hili. Japokuwa kuna vikundi vingi ambavyo changamoto kubwa ni kukosa kulinda ama kujengwa kwa wall, na hii imetokana na hali ya mazingira kama nilivyosema kwamba global warming, tatizo kubwa ni global warming ambayo imetokea. Hii ni hali ya ulimwengu, kila mtu anaelewa. Kwa hivyo hivi sasa ni kama hivi tatizo unavyoona, nafikiri wengi wamesharegelea kusema kwamba ni lazima kujengwe ukuta. Kipini tatizo kubwa ni Kipini kwamba hivi sasa inasombwa na maji. Maji, bahari sehemu nyingi za ulimwenguni zinafurika, na hii inatokana na kila, hata wataalamu wanaelewa jambo hili. Madhara hivi sasa kuna upungufu mkubwa wa samaki. Kuna sehemu nyingi ambazo zilikuwa ni mazalia ya samaki hazipatikani. Zile sehemu ambazo tulikuwa zinaweza kuweza kuhifadhi mji wa Kipini kama vile upandaji wa miti imeweza kubebwa na maji. Kwa hivyo kuna athari kubwa katika eneo hili. Alafu pia magonjwa yanaweza tokea pia, magonjwa mara kwa mara, alafu mabarabara yetu pia yanakatika kutokana na hayo mafuriko. Hayo ndio madhara yanayotokea.
Jina langu ni Rashid Isaac Ali, mimi ni Corporal KWS hapa Kipini Outpost. Kipini Outpost, hii outpost yetu iko for about over 20 years iko hapa Kipini Outpost, na challenges ambayo tunapata hapa yetu ni wanyama. Without the seawall, bila hii seawall wanyama wa mtoni wanavuka mpaka wanakuja, kwa sababu this sea, bahari imeshikana pamoja na Tana River. Sasa wanyama wote like crocodiles zinavuka kisha zinaingia mjini. Hii maji usiku ikifika inaenda mpaka ndani ya town, kwa sababu Hakuna wall iko katikati. Sasa ikisonga tunapata incident ya mtoto ameuliwa na crocodile. Hiyo incident tulikimbia tukasaidia, na pia kiboko, without the seawall, kiboko wote maji ikikuwa mingi inabomoa hii mchanga, ikishabomoa kiboko wote wanavuka. Kiboko wanatoka kwa Tana River wanavuka kwa watu kwa nchi kavu. Sasa inakuwa challenges kwetu as a KWS kuweza kutackle hiyo mambo ya wanyama. Ile tunaweza kusaidia, tunaomba tu ni watu wasaidiane, government iweze kusaidia iweke seawall ndio iweze kutusaidia sasa sisi as a conservancy ndio tuweze kusaidia wananchi, kwa sababu without the wall wanyama wanaingia kwa wananchi.
We are here again today to raise our voice the loudest way possible to invite intervention of the Ministry of Environment, the Office of the President, and all those institutions that are responsible for issues of environment, issues that relate to disasters, because of the serious degradation of the environment along the delta. Here in Kipini, the collapse and the sliding of the estuarine seawall that has started 7 years ago. So many government officers, senior government officials have been here for the last 7 years. We were here last year. We were here this year, early this year, and we are here again to tell the public and government and the rest of the partners about the falling of this seawall that threatens the survival of Kipini town, that has moved the wall 300 meters away to where it is today, and then 500 meters of length of this line, shoreline. The level of degradation and the losses that has caused, to the extent that a hotel facility like this one with 10 buildings has been falling one building after the other after the other until now the last one is eventually down. Now, the moment this high ground here falls, the lower part, which is next after this, is now towards the Kipini town. The survival of this town now is seriously at risk. Not just about the survival of the town, but even as we speak, because of percolation, it is said that the fresh water boreholes in Kipini will soon turn salty. And that threatens then the survival of the people of Kipini. Already, we have experienced intrusion of seawater into the river channel. We have experienced another intrusion of seawater on the other side of Kalota. That intrusion of seawater from the Kipini side and the intrusion of seawater from the Kalota side threatens the entire deltaic ecosystem and threatens the survival of so many of the lives of the people, the life of animals, fish species, and the rest of the ecosystem that goes with this kind of facility. This is not a county government facility alone. This is not even a national government facility alone. This is falling within the Ramsar site, which is an international facility. The destruction of this ecosystem cannot be left to be watched by government and institutions until it is spoiled. They could be having big plans, blueprints, green economic papers to develop. But we cannot do that when we lose the delta. It must be handled today. Interventions by parties, by stakeholders, by national government cannot wait. It has to be today. Over and above the floods we are talking about, which still national government has given a very deaf ear. No more, no further, no much effort has been done. We are struggling as a county government to do what we can. But this cannot be an effort of the county government. It is far, far beyond what us as a county government can be able to handle.
So we invite the Minister of Environment, we invite the docket of disaster management within the OP, we invite the Disaster Management Authority, we invite NEMA, we invite Nature Kenya, we invite other missions to be able to do seawalls to protect this historic town of Kipini and to build another seawall where there are intrusions so as we can protect this delta. Thereafter, we can sit and develop management plans, develop plans, blueprints, green economic papers that can come later. So we really appeal to national government to now come down from the 24 floors, come down from the high towers that they are living in. They come down to Tana, we sit together, we find solution to these disasters.
Ziara yetu ya kufika hapa, vile mnavyoona, kuna maporomoko ya bahari ambayo imeleta maafa ya kuanguka kwa hoteli ambayo ilikuwa inategemewa hapa Kipini, na vile mnavyoona hiyo hoteli imeporomoka tayari, na huko kuporomoka bado kuendelea kuporomoka. Hasa hapa kuna jangwa nyingi sana ambayo inaendelea hapa Tana River County. Mabarabara zote hazipitiki, hasa barabara ya kwenda Nairobi kutokea mji mkuu wa Hola pia haipitiki kwa upande wa Bura. Ni kati ya zile shida zinapatikana huku, na hakika ukipita sehemu hii miji zote zimejaa maji. Mto Tana umepasuka na umeleta mafuriko makubwa sana, ambayo mafuriko hayo yameleta maafa kutoka nyanda za juu mpaka nyanda hizi za chini ambayo ni ya Kipini ambayo saa hii tuko, ambayo pia imeleta maporomoko ya bahari. Na maporomoko haya kama hatutakabiliana nayo na mapema, basi italeta maafa mingi sana. Kwa hivyo mimi ninatoa wito kwa serikali kuu iweze kufika hapa mara moja, washikadau wote wale wa katika serikali kuu na wale ambao wako katika shirika ambazo sio za kiserikali, tuweze kusaidiana ili kukabiliana na maporomoko huu. Hii mahali inataka akili mingi, inataka watu wakuje pamoja wa utaalamu ya ujenzi ili tuweze kuona hii bahari isiweze kuporomoka, isiweze kuporomosha kingo zake, kwa sababu kukiendelea kuporomoka hivi, hakika mji huu wa Kipini pia utakuja kugura katika sehemu zile ziko maji tamu yote ambayo yalikuwa yakitumika kwa upande ile yameingia chumvi, kwa sababu maji ya chumvi yameanza kuingia katika sehemu zote na mashamba yameharibika.